Inakuwaje?
Poa mzima.
Popoa tu, sijui nyinyi studio.
Huku sisi tuko salama kabisa kama vile Mamtoni ilivyo.
Na Mamtoni poa tu, lakini ndo hivyo tu, yani mikosi mikosi kiasi.
Ehe, sasa Biggy najaribu kumtafuta kwenye simu zake mteja, najaribu kutafuta marafiki zake sipati. Kuna jamaa mmoja anasema yeye alishuhudia lile tukio. Anasema yeye anajiita Vincent Mwalimu, anasema kilitokea mbele ya macho yake. Anasema ni huyu mwanamke alikuwa ni anatoka Uarabuni na ni bibi ya mtu. So Shah Biggy hakujua kama ni bibi ya mwenyewe. Alimwambia yuko single. Ndio maana Shah Biggy akaingiliana, lakini mwisho siku ndio hivyo ikamtokea kumtokea. Wewe kama rafiki wa Shah Biggy mkubwa kabisa, nini kilitokea?
Naam. Issue ni kama vile huyo jamaa ambao amekwambia, cause mademu wengi yule mtu ukimkatia hakwambii ule ukweli. Ambapo ndo inaingia katika mikosi kama hiyo. Sasa kama hivyo mshikaji alikuwa hajui, yeye anajua amepata demu fresh nini na nini, wanaenda enjoy. Afu mwisho wa kwisha inaangukia kama hivyo, kumbe mshikaji wake anafuatilizia ile issue tuseme. Pengine alikuwa amekosana, sasa anamfuatilizia udemu anaenda wapi na wapi, ndo akampata katika issue kama hiyo kwenye gari, kwa sababu kama angekuwa Biggy wajua yule jamaa yuko kwenye ile gari, ingekuwa issue imeanza tangu kitambo, lakini ni kama Biggy alikuwa hajui. Maana ukiangalia hata zile video umemsikia yule jamaa akisema, "Ah, ni huyo rasta huyo, sijui nini na nini," utakuta ndo akamtoa yule Biggy pale ndani. Ah, na sasa ni kama Biggy alikuwa hajui, na yule demu ni kama alipokuwa amejua sasa bwanangu, huyu ni bwanangu, na ameshtuka hii issue, yule demu alianza kutense. Sasa hata demu alikuwa hasemi kitu.
Okay.
Na Biggy pale pale kwenye gari alipotoka ilitoka kama mimi sina makosa yoyote, lakini mwisho wa kwisha ndio hivyo.
Sasa nikuulize Rajabu, katika ile video yule demu ambaye ameanza kuchangamkiwa na makofi ndio huyo mwanamke husika?
Ah, ndio huyo.
Ah, kwa hiyo alikuwa anafanya kazi Umangani Uarabuni.
Ah, huyo ndio kwa huko huko.
Ah, alikuja Malindi.
Ah, hiyo sana masiku mengi, pengine ni kama siku mbili tatu hivi.
Ah, kwa amekuja juzi tayari mkosi huu.
Ah, ndo hapa.
Ah, na Biggy mwenyewe sasa yuko wapi? Najaribu kumtafuta simpati.
Biggy sasa kipande mwingine pengine yuko hospitali, ama kama hayuko hospitali pengine amepata matibabu, ameamua relax tu.
Oh. Lakini ishu kubwa kuvamiwa ni kutokana na kusemekana anatembea na bibi ya mtu.
Ndio hivyo sasa, lakini yeye Biggy kipande mwingine sasa yeye ni afungue simu atueleze fresh. Malindi si mbali na yeye, kama si ni dereva yule anapita na lazima pia Biggy apite na Mamtoni.
Oh, huyo Ngoja. Rajabu.
Naam.
Yule jamaa mwenye bibi ni dereva wa matatu.
Ah, ndio hivyo.
Ah, labda alikuwa anasikia sikia kwamba demu wake yuko na mtu, akataka kujua ni nani.
Ndio hapo sasa kipande mwingine, yani ni issue ni kama hivyo sasa.
Aisee.
Sasa yule mwenyewe ndo huyo sasa hajielezi fresh.
Ah. Lakini hakupewa fursa kuelezea, angekuwa ameuliza yeye ametemeza kichapo.
Ah, susana vitu kama hivyo. Ndio hivyo ninavyosema, Biggy afungue simu aeleze mchakato fresh.
Mzima.
Stage hapo tutamngojea hapo sisi.
Haya.
Sasa yeye ndo atatueleza sasa kivi kwa nini amemtia kibano mshikaji.
Oh.
Ah, kama naye pia.
Sasa huyo dereva ni wa route gani? Malindi Mombasa ama Kilifi Mombasa ama Kilifi Malindi?
Mimi ninavyosikia ni Malindi Mombasa, na sasa Malindi Mombasa lazima utapita na Mamtoni.
Eh.
Ah, maana hakuna njia nyingine.
Okay.
Ah. Maana kama plate number ya gari si tushaijua hiyo.
Chezeni chini basi, chezeni chini, msichukue sheria mikononi.
Ah, sasa hiyo ndo atatuelezea fresh, ndo kama kucheza chini tucheze chini.
Okay.
Lakini angalau yule mshikaji, wajua nywele zinauma sana.
Dai,
Sasa angalau vile alivyokuwa anamvuta. Ah.
Haya, sawa basi fresh mwana.
Hapo, salimia huko.
Haya.
Salimia huko.